Habari yako mtabiri mkuu?
Salama kabisa na karibuni tena.
Ndio.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Ndio.
Na wasikiliza leo mnataka tuzungumze jambo gani? Karibuni sana.
Leo mtabiri mkuu tumefunga safari, tumetoka Dar es Salaam.
Ndio bwana.
Tumekuja hapa tupate elimu yako kwa sababu watu bado wanahitaji.
Ndio.
Watamani kujua vingi kuhusiana na elimu katika masuala ya kinyota, lakini leo tumekuja tofauti kidogo.
Ndio. Ndio.
Tunataka tuzungumze mtu mwenye herufi A, kwamba herufi A inataka nini, bahati zake, faida zake, hasara zake, afanye nini, afanye kazi gani, aolewe na nani, amuoe nani. Karibu sana mtabiri mkuu.
Asante sana. Watu wenye majina ya herufi A, kwanza sio wao peke yao. Herufi hapa duniani ziliteremshwa. Sijui unanielewa vizuri bana?
Ndio, ndio.
Herufi zilitoka katika sayari.
Ndio.
Na hizi herufi zimeshushwa tatu tatu. Kuna herufi mbili tu ambazo ndio zimeshushwa pamoja.
Ndio.
Sasa herufi A yenyewe mwenzake ni J na S.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawa ndio wametoka sayari moja inaitwa Satani.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio, ndio.
Wametoka katika sayari inaitwa Satani.
Saturn.
Kwa hiyo kama jina lako linaanza na herufi A au J au S au kama umezaliwa tarehe 1, tarehe 10, 19 na tarehe 28.
Ndio. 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 Ndio.
Hao watu waliozaliwa hivyo.
Ndio.
Yaani kama mtu amezaliwa tarehe 1 au kuna mtu kazaliwa tarehe 10, tarehe 10, tarehe 19 na tarehe 28.
Ndio. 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 Ndio.
Basi nyie wote mna share na herufi hizi A, J, S ndio herufi zenu.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Kwa hiyo kama mtu jina lako lina herufi A, J, S au kama umezaliwa tarehe hizo nilizokuambia tarehe 1, 10, 19 na tarehe 28.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Basi nataka niwazungumze mambo yao hapa. Sasa wewe umesema A, ya mimi nitachanganya moja kwa moja kwa sababu A peke yake haiko peke yake, iko na wenzake.
Ndio. Ndio, ndio. Ipo na wenzake.
Sasa hizo herufi A, J, S au kama umezaliwa tarehe hizo nilizokuambia, wewe kwanza namba yako ni 1. Umeelewa vizuri bana? Namba yako ni 1 na hii moja ni nani? Ni uongozi.
Ni uongozi.
Ni herufi za uongozi hizi.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Ni hawa A, J, S ni watu viongozi.
Ni viongozi.
Viongozi katika mambo fulani, hiyo mambo ya kisiasa, mambo ya uongozi wote, umeona.
Ndio.
Ili ufanikiwe katika maisha yako inatakiwa uwe kiongozi au uongoza mambo yako, fanya mambo yako mwenyewe ndio utafanikiwa sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio, ndio.
Fanya mambo yako mwenyewe ndio utafanikiwa, na nitakupa ushahidi. AJS, hata angalia viongozi wengi wana majina hayo.
Ndio.
AJS, viongozi wengi utakuta wana majina yao. Kwa mfano unaona kina Joe Biden, Jacob Zuma, Jakaya Kikwete, Julius Nyerere, Jomo Kenyatta.
Ndio.
Umeona wana J hapo?
Ndio, ndio.
Hao wote ni nini? Ni viongozi. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kuna S kwa mfano kina Samora Machel, Samia Suluhu, sijui Salmuni Amon, S, umeona hao?
Ndio. Ndio. S S. Ndio.
Na vile vile kuna A. Yaani hawa wako kitu kimoja, wote ni viongozi.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa na jina linaloanza na herufi A au J au S au kama umezaliwa tarehe 1, 10, 19 na 28, basi wewe ujue kipaji chako ni uongozi.
Ndio. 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 Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Wewe ukifuata mambo ya uongozi wote, ujue utafanikiwa katika maisha yako na kila jambo lako litakuwa vizuri.
Ndio.
Na hata mambo yako fanya mwenyewe, usiamini watu wengine.
Litaenda sawa. Ndio.
Sio, unaelewa vizuri bana? Yaani hata ni jambo lako wewe fanya mwenyewe, usiamini watu wengine.
Ndio, ndio.
Na hata ukiwaamini watu wengine, wasimamie kwa ukaribu kabisa, ndio mambo yako yataenda.
Ndio.
Siku utakapowaamini watu tu ndio atakuharibia vitu vyako.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Kwa hiyo iko hivyo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hawa watu wenye J, A, S hawa ni watu viongozi. Kama kuna swali napokea.
Ndio. Kwa hiyo kwa mfano mtu mwenye A au ambao waliosema wana bahati gani katika maisha au wafanye nini, aidha waolewe na nani, wamuoe nani, waishi vipi, yani mtu mwenye herufi kama hiyo?
Hao wanaishi wenyewe kama unavyoona A, J, S. Kwa mfano mtu wa A akimuoa mtu wa J sawa.
Ndio. Ndio.
Mtu wa S akimuoa mtu wa J sawa.
Sawa.
Mtu wa J akimuoa mtu wa S sawa.
Ndio.
Kama unavyoona hivyo zinakaa pamoja hivyo. Siku nitakuja twende tukazichore, nimeonyesha kwa namba kabisa.
Tukazichore kabisa ubaoni.
Yani nimeonyesha kwa namba, nina maana gani kusema hivi?
Ndio.
Kwa hiyo wewe mtu wa A ukimuoa mtu wa J hapo safi kabisa, maisha yenu yatakuwa vizuri kabisa.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Yatasimama vizuri kabisa.
Ndio, ndio.
Mtu mwenye herufi J ukimuoa mtu mwenye herufi S, maisha yenu yatakuwa vizuri kabisa. Umeelewa vizuri bana?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hawa wanaoana ni herufi ambazo zinaishi pamoja. Kwa hiyo wanaoana wenyewe.
Wanaoana wenyewe.
Kama unavyoona herufi tatu hizo zinaishi zenyewe.
Ndio.
Safi kabisa. A ukimuoa S safi, mambo yenu yatakwenda vizuri.
Ndio.
J ukimuoa S mambo yatakwenda vizuri kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo iko kama kuoana hawa wanaoana wenyewe. Yaani zinaishi zenyewe hizo.
Ndio.
Bwana.
Na mtu mwenye herufi A anabidi afanye kazi gani?
Labda kazi zake za kufanya kulingana na herufi yake.
A ni mambo ya moto.
Moto.
Kwa hiyo ukifanya vitu vinavyohusu moto moto utafanikiwa sana katika maisha yako.
Ndio.
Mtu mwenye A usifanye vitu vya maji.
Ndio, ndio. Ndio.
Vitu kwa sababu asili ya maji inazima kama ni moto.
Ndio. Ndio.
Hutakiwi kufanya vitu vinavyohusu maji.
Ndio.
Tuko sawa hapo? Kwa hiyo fanya vitu vinavyohusu moto moto, utafanikiwa katika maisha.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa mfano fundi umeme, ujue utafanikiwa.
Ndio.
Sio tuko sawa? Yaani ukifanya vitu vinavyohusu moto moto ndio utafanikiwa.
Tuko sawa. Ndio.
Ukifanya kazi ya udereva, vitu vya moto moto ndio unafanikiwa.
Vya moto moto.
Mtu mwenye herufi A, Yaani mpishi, ukifanya vitu vinavyohusu moto moto, ujue mambo yako yatakwenda vizuri kabisa.
Mpishi. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo fanya kazi zinazohusu moto moto, utafanikiwa katika maisha yako. Wewe usifanye kazi za maji kwa sababu maji yanazima moto.
Ndio.
Tuko sawa hapo?
Tupo sawa.
Swali lipo.
Swali langu lipo, na amuoe nani ama aolewe na nani? Mtu mwenye herufi A.
Kama mtu mwenye herufi A.
A, ndio.
Mtu mwenye herufi A ni sishaji bwana kwamba anaishi na J na S.
Ah, na J na S.
Ukiwa herufi yako inaanza na A, wewe mtafute mtu mwenye herufi J au mtu mwenye herufi S.
Na Ndio.
Oa, utafanikiwa katika maisha yako. Au mpate mtu aliyozaliwa, au sio bwana?
Ndio.
Tarehe 1 au tarehe 10, 19 na tarehe 28. Oa, utafanikiwa katika maisha yako na mambo yatakwenda vizuri kabisa.
Na mtabiri mkuu, nimekumbuka kitu.
Ndio.
Nakumbuka muda kidogo nilikuja kukuhoji au kufanya mahojiano na wewe.
Ndio bwana.
Ulikuwa unatoa elimu kama hiyo. Sasa kuna swali kidogo nimelikumbuka.
Ndio.
Kwa mfano mwenye herufi A, mtu wakutane wapi penginepo?
Ndio.
Pia kuna sababu ya kukutana, labda either mume, mke, yani kuna nini? Kuna sababu gani ya kukutana? Kuna sababu pia ya kukutana katika hilo.
Ndio.
Wakutane wapi mtu mwenye herufi A, either na mpenzi wake, either mchumba ama mume? Wakutane wapi?
Hao wanakutana nyumbani.
Nyumbani.
A ni moja, ni maisha, ni nyumbani.
Nyumbani.
Kwa mtu unakwenda kwao au sio bana?
Ndio.
Yaani hivyo.
Ndio.
Unakwenda au hata kama sio nyumbani, upate nyumba yenye kona, kwenye kona fulani hivi.
Ndio. Yenye kona. Ndio.
Basi maisha yenu yataanzia hapo na kila kitu kitakwenda vizuri. Na siku yao ni Jumanne.
Siku yao ni Jumanne.
Wakutane Jumanne, mambo yatakwenda vizuri kabisa, atakuwa sawa.
Sawa sawa. Kwa hiyo wakutane nyumbani.
Yaani kama wewe una A, unamtaka mpenzi wako, siwe mfuate siku za Jumanne, utafanikiwa naye kabisa na mambo yatakwenda.
Ndio. Ndio. Mtabiri mkuu, kwa mfano mtu mwenye herufi A, sawa, anapoendea jambo lake la mafanikio, kuna taratibu gani aanze kufanya mwenye herufi hiyo?
Ndio.
Bana, nataka ni either nikaombe kazi, nataka je nikakutana na mwanamke, yani jambo lolote lenye kumletea mafanikio.
Kwa mfano ndio, kwa mfano kama kazi.
Kuna maandalizi yote ya kuanza? Ndio.
Kama kazi wewe unatakiwa mtu mwenye herufi A uende siku ya Jumanne.
Ndio. Ndio.
Na ukifika kwenye hiyo kazi, wewe ni kiongozi, muone kiongozi wa hiyo sehemu.
Ndio.
Yaani usiende kwa watu wadogo wadogo hawa.
Muone kiongozi.
Nenda kamuone mtu mkubwa kabisa wa hiyo sehemu.
Nenda direct moja kwa moja.
Nenda direct, yani wewe usingoje kwenye, usisubiri sijui kuna nini. Wewe pita moja kwa moja kaonane na yule mkubwa wa ile sehemu.
Ndio.
Kazi utapata. Nenda siku ya Jumanne na pita moja kwa sababu wewe ni kiongozi, watakuwa muone kiongozi wa hiyo sehemu.
Ndio.
Ndio unafanikiwa haraka haraka, mambo yako yanakuwa vizuri.
Hapo nimeshakuelewa vizuri kwamba wewe ukitaka kuomba kazi ama yani kaonane na viongozi wakubwa.
Kaonane na viongozi wakubwa, achana na watu wadogo dogo hawa. Nenda kwa wewe kiongozi kabisa ambaye anatoa hiyo kazi.
Ndio. Ndio.
Muone wewe, atakupa hiyo kazi. Na nenda siku ya Jumanne, kazi utapata bila shida yote.
Ndio, ndio.
Bwana.
Na swali langu la mwisho kidogo nataka nikuchanganye kwenye mada kidogo kwamba mtu mwenye herufi A, sawa, nyota yake, sawa, ni nyota yake inaweza kaa pia ni maana A si ndo mwanzo ama ni moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ina maana hata kwenye upande wa kinyota pia nyota yake itakuwa ni ya kwanza vile vile kulingana na nyota yake.
Nyota yake ni ya kwanza.
Kwa hiyo namba A, B na nyota yake ile ile vile vile.
A nyota yake ni ya kwanza.
Ndio.
B nyota yake ni ya pili.
Ni ya pili.
C nyota yake ni ya tatu. Kwa hiyo hapa tunaizungumzia A, si ndio? Tusiende huko sana.
Tusiende huko sana.
A ni moja.
Ndio.
Ni siku yako ni kama ninavyokuambia, siku yako leo ni Jumanne.
Ndio.
Rangi yako ni nyekundu.
Ndio.
Sawa bana? Rangi yako ni nini bana?
Nyekundu.
Nyekundu. Sasa unaelewa vizuri bana?
Sari yako inaitwa mazi.
Mazi, au milihi.
Ndio. Au mirihi.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Jiwe lako, jiwe la rubi, jiwe jekundu, jiwe la rubi.
Ndio.
Ndio jiwe lako wewe. Umeona?
Ndio, ndio.
Ukipata ile mtu mwenye herufi A, alafu ukivaa, ukitengeneza pete ukivaa, mambo yako utaona yanakunyokea kabisa kama una herufi A.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Wewe ni mtu wa kazi, mtu wa mwenye herufi A. Ni mtu wa kazi. Mara nyingi watu wa A wanafanya mambo yao wenyewe.
Ndio. Ndio.
Yaani wanafanya vitu vyao wao wenyewe, hawaajiriwi.
Ndio.
Au kama wataajiriwa ni lazima wawe viongozi fulani wa hiyo sehemu.
Ndio.
Umeelewa? Yaani kama umeajiriwa mtu wa A, ujue huna muda mrefu utapata uongozi hiyo sehemu.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Tuko sawa?
Ndio, ndio.
Na kama unataka kazi sehemu, wewe ni kiongozi, lazima muone mkubwa wa hiyo sehemu ndio utapata kazi.
Tupo sawa. Kwa hiyo sehemu ndio utapata.
Na siku yako ni Jumanne, nenda Jumanne utapewa hiyo kazi. Umeelewa vizuri bana?
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo.
Kuna haja ya mavazi yote ya kuvaa labda ni mekundu.
Mavazi yako ni mekundu. Mavazi yako mekundu haya unaweza ukatumia kama kulashia kwa kuvutia ile bahati, au sio bana?
Ndio.
Ukatumia kula. Na mafusho yako yanaitwa kisti.
Kiss.
Unaweza ukachukua mafusho ya kisti, asili yako moto, ukachukua moto.
Na hiyo kit ni mafuta gani? Either ni perfume, mafusho fulani.
Ni mafusho fulani, ni miti fulani kama Ni miti kama ubani ubani, mafusho mafusho hivi.
Ubani ubani fulani.
Ukichoma hayo kisti, ukijivukisha siku ya Jumanne, basi ujue, afu nenda kwenye hilo jambo lako litakuwa.
Na mtu anayapataje mafuta?
Hayo ni mafusho.
Ni mafusho.
Yapo.
Yapo.
Yapo hata kwenye duka la dawa za asili.
Kwa maduka yote ukiulizia, Unapewa.
Ukiulizia nataka mafusho ya kisti, utapewa. Utapewa.
Hapo bwana, mimi nimekuelewa. Mtabiri mkuu wa Afrika.
Ndio.
Kwa leo ningeomba tuishie hapa kwa sababu bado tuna mada nyingi sana za kuzungumza.
Ndio bwana.
Kwa hiyo kwa yoyote ambaye anatamani kujua hii mada zaidi, kwa sababu mada kama hii ni ndefu na kila mtu ana maswali yake kulingana na herufi yake.
Ndio.
Kwa hiyo ni vyema watu wakikupigia simu ama kucomment hapo kwamba unatazama kutoka wapi na ulikuwa na shida gani katika hilo. Karibu sana mtabiri mkuu.
Asante sana.
Ndio.
Leo tumezungumzia herufi A, japokuwa nimechanganya kidogo na mambo mengine, lakini cha msingi ilikuwa ni A.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi wewe mtu wa A ujue nyota yako ni punda bwana.
Ndio.
Au sio bwana, siku yako ni Jumanne, wewe ni mazi.
Ndio.
Au milihi.
Ndio.
Na upande wako wa bahati ni mashariki.
Ndio.
Nishataja mpaka mafusho yako yanaitwa kisti.
Ndio.
Ukienda kwenye duka la asili afu ukimwambia nataka mafusho ya kisti, atakupa.
Ndio. Ndio.
Rangi yako ni nyekundu, unachukua kitambaa chekundu.
Ndio.
Siku yako ni Jumanne, upande wako ni mashariki, au sio bwana?
Ndio.
Unachoma, asili yako wewe ni moto, unachoma, unajivuka.
Ndio.
Basi unaomba jambo lako.
Ndio.
Alafu nenda kwenye hilo jambo litakuwa.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Tuko sawa?
Tupo sawa.
Kama unataka vikubwa zaidi, mafanikio zaidi, unatakiwa utafute jiwe lako linaitwa ruby.
Ruby.
Au sio bana?
Ndio.
Hilo ruby ukivaa, ukitengeneza pete ukivaa moja kati ya kidole chako, mambo yako yatakunyokea na shida utaaminika kabisa, utaaminiwa na kila mtu na mambo yako yatakwenda vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Ila A ni watu wa chapakazi.
Ndio.
Na ni watu wanaopenda kufanya mambo yao wenyewe. Wao hawataki kuajiriwa sana, kwa sababu wao wenyewe ni viongozi.
Ndio.
Kipaji chao kama nilivyokuambia ni viongozi hawa watu.
Wao wenyewe ni viongozi. Ndio.
Unaona, kwa hiyo wao wanapenda kufanya sana mambo yao wenyewe kuliko kuajiriwa. Na hata ukiajiriwa, huna siku nyingi, utakuwa mkubwa wa hiyo sehemu.
Huna siku nyingi. Utakuwa mkubwa wa hiyo sehemu.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Tuko sawa bana?
Tupo sawa.
Kwa hiyo leo tulikuwa tukizungumzia herufi A.
Ndio.
Mambo ya herufi A ndio wafuate hayo. Hiyo ni temporary, lakini kama mtu atanifanyia mawasiliano nitamuelekeza vizuri.
Ndio.
Basi nasema asante sana, karibu tena siku nyingine.
Shukrani sana.
Asante sana.